Wako.
Kwa hivyo si Mungu aliongelesha Zainab akamwambia achana, na si Muhammad aliwapatia talaka.
Sio Mungu alimwongelesha wapi? Si Muhammad aliwapatia peani talaka.
Wao wenyewe waliachana tu.
Waliachana, na baada ya kuachana ndio sasa baada ya muda Muhammad akaja akamuoa nani?
Zainab.
Zainab. Baada washaachana kabisa, muda ishapita, basi ndio baadaye akaja akamuoa.
So kwa hapo ya mwisho umesema ya kwamba kulingana na Qur'an mtoto ambao ni adopted si mtoto wako.
Ndio asi wako. Ndio Qur'ani inasema si watoto wenyu hasa, na waite kwa jina ya ubini wa baba zao. Bi maana kama umeadopt mtu baba yake anaitwa Kamau, wewe hawezi ukamwita kwa jina yako Timothy, utamwita mtoto yule ndiye unamwadopt. Hamna tatizo unapomsaidia na unapokaa naye kwa wema. Mwenyezi Mungu anasema ni ndugu zenu katika dini, lakini tu usibadilishe damu ukasema huyu ni mtoto wangu, ukamnyima haki yake alikotoka. Muite kwa jina alikotoka, kaa na yeye kwa wema, lakini muite kwa jina ya baba yake.
Ikiwezekana ameoa alafu then wafanye talaka, niko na right ya kuoa msichana.
Au kabisa si mtoto wako ule wa damu.
Maajabu, sawa.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
33:40 twende.
Nasema mwalimu, Muhammad si baba yeyote katika wanaume wenu.
Naam. Subiri. Kwa hiyo watu walipokuwa wanasema kwamba Muhammad sasa amechukua mke wa mtoto wake, Mwenyezi Mungu akateremsha aya akasema, makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatama nabiyyin. Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bi maana kwamba yeye si baba ya huyu Zaid bin Haritha. Sasa ili kutengeza maneno na kuleta watu wafahamu vizuri, nisomee sura hiyo hiyo 33 aya ya 2 na aya ya 5. Nini amesema pale? Anasema yeye si baba wa yoyote katika wanaume wenu, wakati watu wanapozungumza hivyo, bi maana kwamba Mwenyezi Mungu amekanusha kama huyu Zaid si mtoto wa Muhammad. Sasa huyu Zaid mwanzo, baada ya Muhammad kumwadopt, akawa anamuita Zaid bin Muhammad, yani Zaid kijana wa Muhammad. Mwanzo ilipoteremka hii aya, makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, ilipoteremka watu wakabadilisha jina. Hebu nisomee 33 aya 4 na 5.
Inasema mwalimu, aya 4 na 5, Mwenyezi Mungu hakumwekea mwanadamu nyayo
Ndio sawa, ndio,
mbili kifuani mwake, wala hakuwafanya wake zenu mliolinganisha migongo yao na migongo ya mama zenu kuwa mama zenu, wala hakuwafanya watoto wenu wa kupanga,
ndio, sawa sawa. Twende sasa taratibu, hapo ndio penye point. Mungu anasema hakufanya watoto wenyu wa kupanga, yani hakufanya hao adopted children, adopted sons, adopted daughters. Mungu hakufanya nini?
wala hakuwafanya watoto wenu wa kupanga kuwa wana wenu hasa.
Unaona, anasema hakufanya hawa ni watoto wenu, bimaana huyu Zaid hakuwa mtoto wa Muhammad. Twende.
Hayo ni maneno yenu ya vinywa vyenu.
Unaona, hayo ni maneno ya vinywa vyenu, yaani kusema kwamba adopted son is your son ni maneno ya kinywa chako, lakini Mwenyezi Mungu ameweka wazi. Mwenyezi Mungu anasema unaweza adopt, hamna tatizo, ni ndugu zenu katika dini, lakini si watoto wenu. Twende.
Inasema mwalimu, waiteni kwa ubini wa baba zao.
Naam. Sasa Mungu anaendelea kuteremsha aya sasa, anatoa mwelekeo sahihi, anasema kwamba hao watoto ambao mmewa adopt, those adopted sons, waite kwa ubini wa baba zao, bi maana kwamba aite kwa jina ya baba yake. Sasa huyu Zaid alikuwa anaitwa Zaid bin Muhammad. Ilipokuja aya hii kwamba waite kwa ubini wa baba zao, huyu Zaid akaacha kuitwa Zaid bin Muhammad, ikabadilika akarudi akaitwa Zaid bin Haritha.
Bimaana si mtoto wa Muhammad. Ushanipata vizuri mpaka hapo?
Nishakupata.
Ushanielewa?
Nishakuelewa.
Kwa hiyo kwa sababu si mtoto wake hasa, sasa Muhammad alikuwa hana dhambi, hana makosa. Kosa ingekuwa kama huyu alikuwa ni mtoto wake kabisa, halafu akaoa mke wake, hapo pangeingia kosa. Ndiyo maana unaona katika aya ya 4:23, mwalimu rudia uangalie wale ambao Mungu amekataza kuoa. 4:23.
4:23 inasema mwalimu wangu, 4:23 aya inasema hivi, inasema mwalimu, mmeharamishiwa kuoa mama zenu
Twende. Naam. Twende. Ndio. Ndio hapo sasa inakuja, mmeharamishiwa kuoa mama zenu na watoto wenu na dada zenu na shangazi.
na watoto wenu na dada zenu na shangazi zenu na ndugu za mama zenu na watoto wa ndugu zenu na watoto wa dada zenu na mama zenu waliokunyonyesheni na dada zenu wa kunyonya na mama wa wake zenu na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu
Ndio, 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 ndio. Sawa, sawa.
waliozaliwa na wake zenu mliowaingilia, lakini kama nyinyi hamjawaingilia, basi si vibaya kwenu kuwaoa.
Ehe, ehe, ehe. Subiri. Kwa hiyo unapata kwamba katika grupu hiyo iliyotajwa pale hakuna kitengo kwamba yule ambaye umemlea kisha akaoa kwamba ni haramu kuoa yule mke wake kama umeachana. Kwa hiyo hakuna uharamu ambao umeingia baina ya ndoa ya Muhammad na Zainab bint Jahsh. Alikuwa anaitwa Zainab bint Jahsh. Ushanipata vizuri?
Nishakupata.
Asante.
Sasa hapo kwa mtoto wako hapo nimeelewa.
Haya.
Nimeelewa vizuri vizuri sana.
Haya.
Asante. Lakini hapa kwa talaka ndo nataka kunipate.
Karibu. Kwa talaka sasa.
Sababu wewe mwenyewe ulisema ni Mwenyezi Mungu aliambia hapa Zainabu wakaweza kuachana.
Si alimwambia waachane au kunipata vizuri.
Ehe. Aha.
Nilikwambia hiyo ndoa haikuwa.
Aha.
Unajua wewe unaweza oa, lakini ile ndoa yenu usifanye kazi, yani isikuwe smooth, ina shida, ina kutokuelewana.
Aha. Mhm. Mhm.
Maana ndoa inataka upendo na maelewano, si ni kweli?
Kweli.
Lakini ndoa ikikosa upendo na maelewano haiendi mahali.
Mhm.
Kwa hiyo ile ndoa ilikuwa iko katika rocks, haikuwa haiendi vizuri.
Mhm.
Na Zainab mwenyewe mara nyingi alikuwa anataka kuachana na huyu Zaid bin Haritha.
Mhm.
Sawa eh? Haya, naambie iweza niangalie angalie, fungia mapema vitu sinyeshewe. Kwa hiyo unaona eh? Kwa hiyo ilikuwa haiendi vizuri ile ndoa. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi. Hakalifishi nafsi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika elimu yake alijua mwisho hao wataachana. Na huyu Zainab bin Jahsh yeye tangu mwanzo ametamani sana kuolewa na Mtume. Ushanipata vizuri? Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu akasema kama hawa wataachana basi sio makosa wewe kumwoa. Bi maana kama Muhammad utataka kumwoa huyu sio makosa kwako.
Kwa hivyo si Mungu aliongelesha Zainab akamwambia achana.
Sio Mungu alimwongelesha wapi?
Na si Muhammad aliwapatia talaka.
Si Muhammad aliwapatia peani talaka.
Wao wenyewe waliachana tu.
Waliachana, na baada ya kuachana ndio sasa baada ya muda Muhammad akaja akamuoa nani?
Zainab.
Zainab. Baada washaachana kabisa, muda ishapita, basi ndio baadaye akaja akamuoa.
So kwa hapo ya mwisho umesema ya kwamba kulingana na Qur'an mtoto ambao ni adopted si mtoto wako.
Ndio. Asi wako. Ndio Qur'ani inasema si watoto wenyu hasa, na waite kwa jina ya ubini wa baba zao. Bi maana kama umeadopt mtu baba yake anaitwa Kamau, wewe hawezi ukamwita kwa jina yako Timothy, utamwita mtoto yule ndiye unamwadopt. Hamna tatizo unapomsaidia na unapokaa naye kwa wema. Mwenyezi Mungu anasema ni ndugu zenu katika dini, lakini tu usibadilishe damu ukasema huyu ni mtoto wangu, ukamnyima haki yake alikotoka. Muite kwa jina alikotoka, kaa na yeye kwa wema, lakini muite kwa jina ya baba yake.
Na ikiwezekana ameoa alafu tena wafanye talaka, niko na right ya kuoa msichana.
Au kabisa si mtoto wako ule wa damu.
Maajabu, sawa.
Ndio hivyo, itakuwa maajabu kwako tu.
Maajabu.
Ni maneno ya Mungu wa hivyo.
Umenijibu vizuri, asante.
Karibu sana. Sasa una swali lingine ama hakuna?
Sina swali lingine.
Haya, kwa hiyo sasa Ukristo inatuzungumzia nini kuhusu kuadopt watu, watoto wa kupanga?
Karibu
Mimi yangu nishamaliza.
Rudia tafadhali. Rudia tafadhali.
Ukristo, ikiwa umepanga mtoto, Ukristo inatufundisha nini na inatupa taratibu gani?
Aha. Aha. Mhm.
Na je, yule mtoto akiachana na yule kijana ambaye umeadopt, unaweza ukaoa ama hapana?
Aha.
Kwa maandiko, kwa sababu mimi nimetoa maandiko.
Ni kweli umetoa maandiko.
Haya, twende.
So kwa maandiko bado sijapatana na hilo funzo. Naweza enda nifanye research alafu kesho nikija na kujibu hiyo swali.
Kwa hiyo utafanya research.
Nitafanya research.
Kwa hiyo kwa sasa hauna jibu unaweza toa au mwelekeo mpaka ukafanya research.
Kabisa. Kweli.
Haya, mimi nakuruhusu ukafanya research. Swali la pili, mbona usiwe Muislamu kama Yesu?
Aha. Mbona nisiwe Muislamu kama Yesu?
Ndio.
Ya kwanza, katika maandiko Biblia sijaona mahali nasema ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu.
Na haiwezi kuwa kwa sababu ndio.
Ya pili, the reason why siwezi kuwa Muislamu ni sababu mimi naamini ya kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Aibu hapo hapo. Kwa hiyo wewe huwezi kuwa Muislamu kwa sababu hakuna andiko linalosema Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Very good. Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Asante. Wapi andiko linasema Yesu alikuwa Mkristo ndio ukawa Mkristo?
Hakuna andiko linasema Yesu alikuwa Mkristo.
Na mbona ukawa Mkristo?
Ni sababu Mkristo ni yule mtu ambaye ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe unasema mimi si Muislamu kwa sababu sijaona andiko kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Hivyo hivyo wewe haujaona andiko kwamba Yesu alikuwa Mkristo, lakini wewe ni Mkristo. Nikikuuliza sababu, unasema kwa sababu wafuasi wa Yesu walikuwa Wakristo.
Kweli.
Si kweli. Mpe huyo 3:52 Qur'ani. Hebu chukua hii Qur'ani ndogo pale, peleka pale. Wafuasi wa Yesu si Wakristo. Hamna mahali pali inasema kwamba wafuasi wa Yesu ni Wakristo. Hamna kitu kama hiyo.
3:52 inasema mwalimu wangu,
We ile green hiyo ya Kiswahili. Hata hii sawa tu. Peleka hata hiyo sawa. 3:52 soma kwa hii. Hakuna mahali Yesu Mkristo na wewe ukachagua Ukristo, lakini kwa sababu hujaona Uislamu unasema sitakuwa Muislamu. Kama ungeona Uislamu kwa Biblia ungefuata, lakini Ukristo hujaona kwa Biblia unafuata tu bila kuuliza. Wafuasi wa Yesu si Wakristo, wafuasi wa Yesu ni Waislamu. 3:52 Qur'ani. Mimi nakupa aya, halafu wewe na wewe naye rudi utoe aya utuoneshe kwamba wafuasi wa Yesu walikuwa Wakristo. Twende mwalimu.
inasema mwalimu, then when Isa came to know of the disbelief, he said, who will be my helper in Allah's cause?
Naam. Naam. Aha. Haya.
Al-Hawariyun, the disciples said, Al-Hawariyun, the disciples said, we are the helper of Allah.
Al-Hawariyun. Nini? We are the helpers of Allah.
We believe in Allah
We believe in Allah.
and bear witness that we are Muslims.
Bear witness that we are.
Muslims.
Hao ni wafuasi wa Yesu, wanamwambia Yesu, bear witness that we are Muslims. Toa andiko kwamba wafuasi wanasema shuhudia ya kwamba sisi ni Wakristo. Waislamu takbir. Mimi nataka nifunge kwa sababu ya wewe, lakini kabla nifunge nataka Waislamu 10 tu.